الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo katika darsa yetu tunatarajia insha Allah kumaliza mazungumzo yetu kuhusu aya hii, wama amilathu aydihim afala yashkurun, na hasa katika kuizungumzia ma kwa maana walladhi amilathu aydihim afala yashkurun, na kwamba Mwenyezi Mungu anatambua bali na kuhimiza matendo ya mikono ya binadamu tofauti na wasiokuwa binadamu katika viumbe kama wanyama, wadudu, ndege na wengine. Na maana ya aya hii ilitupeleka mpaka ikatufikisha katika ubunifu wote anaofanya binadamu tangu alipoletwa hapa duniani. Ubunifu katika nyanja zote unaingia katika ma amilathu aidihim. Ubunifu katika vyakula ambavyo vimetajwa, ubunifu katika kutumia resource, rasilimali ambayo amekabidhiwa binadamu huyu kama khalifa, ikiwa ni ardhi, ikiwa ni mimea, miti mbalimbali, matunda, vyakula, na kwamba binadamu mbali na tofauti zao za kidini wanatakiwa washirikiane katika matumizi wa rasilimali hizi na katika kusaidiana kubuni, kuendeleza hizi rasilimali. Kwa hivyo swala hili halina kwamba huyu yuko katika haki, huyu yuko katika batil. Hata asiyekuwa Muislamu anaweza kuwa hodari wa kubuni kama atapitia asbabu za ubunifu kiasi kwamba Muislamu akafaa, bali akapaswa kwamba ajifunze kutoka kwake. Na hili ni jambo ambalo sisi kama Waislamu tunapaswa tuelewe kwamba hatupaswi wala hatutakiwi tujifunge, kwa sababu hikma na ilmu ni bidhaa ya mu'min iliyopotea. Anna wajadahu au wajadaha fahuwa ahaqqu nnasi biha, alhikmatu dhalatul mu'min. Sasa liyakulu min thamarihim, ili wale katika matunda yake, wama amilathu aidihim. Tumeona baadhi ya mifano, na kwa mfano vile vile wafajarna fiha min aluyuni, kwamba hata ukitizama zile staarabu Za kwanza kabisa za binadamu, mito ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kujenga hizo staarabu. Katika staarabu zinazozungumziwa duniani zenye umri mrefu, tabaan umri mrefu ni miaka 7,000, 7,500, sio zaidi ya hapo. Wakizungumzia Mesopotamia wanazungumzia ustaarabu wa miaka 7,000 mpaka 7,500 KK, yani kabla ya kuzaliwa Kristo, yani BC, before Christ. Lakini huu ustaarabu wenye umri mrefu wa Mesopotamia ulikuwa wapi? Na hili neno Mesopotamia la Kigiriki lina maana gani? Lina maana ya nchi baina ya mito miwili ambayo ni Euphrates na Tigris. Na Euphrates ndio Nahrul Furat, mto Furati. Na kitovu kilikuwa ni katika Iraq ya sasa hivi tunayojua kama Iraq, na baadhi ya sehemu za Irani, na baadhi ya sehemu za Syria, na baadhi ya sehemu za Uturuki ya leo. Sasa hapa ndipo ambapo palikuwa na huo ustaarabu. Lakini ni kitu gani kilichochangia kwa kiasi kikubwa kuibuka kwa ustaarabu huu? Ni hii mito miwili, mto Euphrates na Tigris. Kwa hivyo waliweza kufanya walioyafanya kwa mikono yao kupitia rasilimali waliopewa na Mwenyezi Mungu. Ulimwengu unaturekodia vile vile ustaarabu wenye umri mrefu mwingine Afrika, ambao ni wa Misri wa Kifirauni. Hauwezi ukazungumza kuhusu ustaarabu wa Misri bila mto Nile. Mto Nile ndio chimbuko la ustaarabu wa Misri. Sio lengo letu kuzungumza namna gani ulivyoendeleza masala ya kilimo, namna gani ulivyokuza uzalishaji, namna gani ulisababisha mgawanyo wa kijamii kiuchumi, namna gani ulikuza masala mazima ya uvuvi na usafiri katika bahari, na hatimaye mpaka ulimwengu wa leo hii utalii, lakini vile vile hata masala ya kuzalisha energy na power kama umeme na mfano wake. Na kwa bahati mbaya ni kwamba mpaka leo hii huwezi ukazungumza mafanikio ya Misri, na hasa katika kilimo, ikiwemo kilimo cha pamba, bila kuwepo mto Nile. Wacha hayo ya kuendeleza kilichokuwepo, lakini kubuni kama kile alichokiweka Mwenyezi Mungu. Kuna man made rivers, lakes, dams. Yani kuna mito mingi duniani iliyotengenezwa na binadamu. Kuna maziwa mengi yaliyotengenezwa na binadamu. Kuna mabwawa mengi makubwa yaliyotengenezwa na binadamu. Ukienda Marekani kuna mto mkubwa kabisa kuliko yote Marekani umetengenezwa. Maandalizi ya eneo la maji kupita na kutengeneza mto. Ukienda Canada, ukienda Russia na katika nchi nyingine za Ulaya. Kwa hivyo binadamu ameweza na yeye kufanya zaidi kwa ajili ya kuweza kujiendeleza katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Kwa hivyo wama amilathu aydihim. Sasa tulizungumza kuhusu Francis Fukuyama, Marekani mwenye asili, au huyu ni Marekani aslan, aliandika kitabu kuhusu ulimwengu mwisho wa tarehe na binadamu wa mwisho, ni haya tu at-tarikh wal insanu al-akhir. Na tukasema mazingira aliyomfanya aandike, kwa mazingira aliyomfanya aandike, hasa makala alizoanza mwaka 83 mpaka kuhitimisha kitabu chake mwaka 92, ilikuwa ni kuanguka kwa Soviet Union. Na kitabu kilipendwa sana kwa sababu watu walikuwa na wahaka wa kujua kwamba Kama muaskari huu wa pili dhidi ya NATO unaanguka, patatokea nini? Kwa hiyo kilikuwa kina nafasi sana, na ukitegemea ile nafasi yake vile vile katika jamii. Kwa hivyo tumezungumza jana sisi kwamba dhana kubwa aliyoizungumza ni kuhusu liberal democracy, kwamba kuna ubepari, kuna ukomunisti ambao unaanguka sasa. Kitakachoshika hatamu ni demokrasia ya kiliberali. Uliberali ni uhuru wa binadamu na watu wote kuwa sawa mbele ya sheria. Hiyo ndio dhahiri yake, batini yake mambo mengine. Kwa hivyo yeye alipromoti zaidi, alipigia upatu zaidi uliberali na demokrasia, kwamba sasa hapa ndio hitimisho, binadamu hatoweza kuleta mfumo wa kisiasa bora zaidi ya huu. Huu ni mfumo wa kisiasa uliberali, hatoweza kuleta mfumo bora zaidi ya huu. Sasa alibadilisha mawazo baadaye, alikuwa na mambo mengine ambayo baadaye alijikosoa mwenyewe. Hilo ni shauri jingine ambalo kweli ni thabit, kuna mawazo ambao alitaraja yeye baadaye. Lakini baada ya yeye, tumeeleza kwa kifupi kwamba baada ya yeye ndiyo akaja mtu kuandika sasa kuhusu Sira'ul Hadarat, the Clash of Civilization, mwaka 93, kama counter attack juu ya mawazo ya yule aliyosema kwamba historia imefika mwisho. Yeye alitaka kuonesha huyu kwamba la, hatujafika mwisho, bali sisi sasa hivi tunaingia katika ulimwengu mwingine wa mapambano ya kistaarabu. Kila watu wana ustaarabu wao, civilization. Kwa hiyo mwaka 93 akaanza kuandika andika mpaka kufikia 96 akahitimisha kitabu chake, akaandika The Clash of Civilization, Sira'ul Hadarat au Istidamul Hadarat. Lakini kataja staarabu nyingi katika historia ya binadamu, na sisi tumesema kwamba haina maana kwamba binadamu walianza kustaarabika miaka 7500 kabla ya kuzaliwa Kristo, bali maandishi yaliyopatikana yanaashiria umri huo, lakini kabla ya huo inawezekana sana, kasoro tu ni kwamba hapakuwa na maandishi. Kwa hivyo bwana huyu amezungumza juu ya staarabu mbalimbali, hasa zile kubwa kubwa, ustaarabu wa Afrika, ustaarabu wa Waislamu, ustaarabu wa Wachina, ustaarabu wa Ulaya, Amerika kule kuna ustaarabu, watu wa Peru, wa wapi, kuna historia ndefu. Lakini alilenga sana katika staarabu mbili, kwamba hizi ndizo ambazo zitagongana sana na ustaarabu wa kimagharibi unaoongozwa na Marekani. Kwanza ustaarabu wa Wachina na pili ustaarabu wa Waislamu. Ustaarabu wa Waislamu imechangiwa sana yeye kuandika kutokana na harakati zilizokuwa zikiibuka, hasa za mapambano dhidi ya Marekani, Afghanistani na watu wa Talibani na maeneo mengine duniani. Akaona kwamba hili ni jambo linaibuka kweli na linaweza kuleta changamoto katika mapambano yajayo. Tukisema mapambano ya kistaarabu, sio kwamba watu wana ustaarabu sana kupambana, la, yani staarabu mbalimbali zinapambana, kwa maana ya kwamba sasa kuna mvutano wa kitamaduni, kuna vita vya kitamaduni, sio vita sasa vya kijeshi. Zaidi tutashuhudia utamaduni fulani ukipambana na utamaduni mwingine, na kuwepo na tabia ya utamaduni kutaka kutawala mwingine. Ndugu zangu, tumewahi kuzungumza mara nyingi kwamba ukimtawala mtu kitamaduni, utamtawala kisiasa, utamtawala kiuchumi, utamtawala katika maisha yake yote. Kwa sababu utamaduni ni mfumo wa maisha ya binadamu, vyakula vyake, mavazi yake, vitu anavyovipenda, nyumba, namna ya kujenga.
Sasa kama ukitawala yale mahitajio yote ya binadamu kila siku, akawa anaona kama unavyoona wewe, bidhaa zako zitakuwa na soko kwake. Ili mradi haya tumewahi kuzungumza kwa kirefu sana, si wakati wake, ili tusipanuke sana kiasi cha kuacha yale malengo katika aya. Ili mradi hivi ndivyo alivyozungumza bwana huyu kwamba sasa tunaelekea katika the clash of civilization, mapambano. Lakini je, inapaswa kwamba watu wa staarabu mbalimbali wapambane? Ayatullah As-Sayyid Muhammad Taqi Al-Mudarrisi, kama walivyokuwa baadhi ya wanafikra wa Kiislamu hawaamini juu ya mapambano ya kistaarabu. Wao wanaamini juu ya kitu kinachoitwa hiwarul hadarat, kwamba hizi staarabu mbalimbali zinatakiwa ziwe na hiwar, mijadala inayowaleta pamoja na kuwaunganisha, kwa sababu kila ustaarabu unakamilisha ustaarabu mwingine. Mmoja katika wanafikra wa Kiislamu anasema tatizo kubwa ni kwamba je, ustaarabu fulani ambao izdahara umeweza kuchanua na kutawala staarabu nyingine, unakiri vyanzo vyake vya ustaarabu? Mara nyingi ni vigumu, kwa sababu Wagiriki hawakiri kwamba ustaarabu wa Kigiriki ulitokana na ustaarabu wa Middle East, Mashariki ya Kati. Wanajifaharisha kwamba ni ustaarabu wao, lakini hakuna ustaarabu unaojitegemea kwa maana ya kwamba haujachukua wala haujakamilishwa na ustaarabu mwingine. Ndio maana tunasema jitihada za kubuni za binadamu yoyote yule, kubuni rasilimali aliyopewa na Mungu kwa ajili ya kuendelea zaidi na kuishi maisha bora zaidi, ni jitihada za kibinadamu, hazipaswi kuhodhiwa na binadamu pasina binadamu mwingine. Kwa hivyo hawa ni wajuzi Wagiriki ukilinganisha na wa Afrika, Misri kule, ukilinganisha na watu wa Middle East katika nchi ya Iraki, Mesopotamia, na baadaye pakaja na Babylon na kuendelea. Lakini kukiri kwamba wao vyanzo vyao ni wapi huwa ni vigumu. Ndio moja katika wataalamu wanasema kwamba huwaoni sana wakimzungumzia Ibn Sina, Avicenna, ila katika medicine. Katika falsafa hawamtaki sana, japokuwa ni mwanafalsafa, kwa sababu katika falsafa hana mrengo wa Kiaristoto wanaoupenda wao. Huoni sana wakiwazungumzia watu kama Al-Kindi na wengine wengi, kina Al-Farabi na wengine. Sana wanamzungumzia Ibn Rushdi, wanamuita Averroes. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Rushdi ndio wa kwanza aliyefanya tarjama ya falsafa za Aristoto. Kwa hiyo hajatoka nje ya mitazamo yao sana. Kwa hivyo huyu wanapenda sana kumtaja, japo anapotamkwa Averroes huwezi ukajua kwamba ni Ibn Rushdi. Kama Avicenna anapotamkwa huwezi ukajua kama ni Ibn Sina. Sasa lazima ustaarabu wowote ule ukiri kwamba haujaweza kujitegemea wenyewe katika kuibua ule ustaarabu wao. Ndio tukasema kwamba ubunifu wa kibinadamu ni mali ya binadamu wote. Na ndiyo maana UNESCO, shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mambo ya elimu na utamaduni na turathi, linaingia popote na kuweka sheria kwamba hapa hatutaki barabara ipite kwa sababu itaua vitu asilia. Majengo haya tunayaingiza katika orodha ya majengo yaliyokuwa chini ya UNESCO kwa sababu ni turathi ya kibinadamu. Na watalii waliosoma huja humu makwetu sio kuzurura tu, kujifunza staarabu za watu wengine. Wewe ukimwona anakuja kwenu kule Zanzibar ilikuwa sana, nataka kujua ustaarabu wa Waswahili. Akija atapaka hina sana, atajitahidi kujifunga kanga. Nakumbuka katika familia kadhaa nilikuwa nikisimuliwa na baadhi ya vijana ambao walisoma ABC hapa miaka ya zamani kwamba kutokana na hali duni ya uchumi katika miji yetu, wanakuja katika nyumba yako wanakuambia si hatutaki kukaa hoteli, Tunataka tuishi na nyie, tujifunze vyakula vyenu, maisha yenu. Mnampa chumba ndani ya familia, hataki kujitenga, analipa, pengine mnakubaliana kila siku au kila mwezi. Anachotaka ni kwamba ashiriki na nyie katika kupika, akae na nyie mezani kula, akae na, yani aone yale maisha yenu ya kila siku, kwa sababu anataka kujua civilization yenu, ustaarabu wenu. Sasa hili tulielewe. Kwa hivyo Sayyid al-Mudarrisi, Mungu amhifadhi, anapozungumza kuhusu hiwarul hadarat, na wengine wanazungumza kuhusu takamulul hadarat, kwamba hizi staarabu zinakamilishana, yani moja inakamilisha nyingine, inasaidia nyingine kukua zaidi. Sasa dunia kweli ina hiwarul hadarat, ina mijadala tu baina ya hadhara mbalimbali, au ilivyo ni kweli kuna siraa, ukweli kuna mapambano, kwa sababu ya tabia ya baadhi ya staarabu kutaka kutawala nyingine, ile tendency ya kudominate wengine. Hatuko hapa kuzungumza kuhusu utandawazi, lakini utafahamu kwamba utandawazi kwa ujumla wake ni jitihada za hawa wenye mabavu kutaka kudominate, kutawala staarabu nyingine. Sasa vigezo vitakavyotumika ni vingi: haki za binadamu, utu, usawa na mfano wake. Nchi zetu zilikuwa zinaamini kuhusu hiwar, mazungumzo badala ya mapambano. Baada ya vita kuu ya pili mwaka 1945, matarajio ilikuwa ni kwamba binadamu wamejifunza sana kutokana na vita kuu ya pili, hawatorejea tena katika vita. Umoja wa Mataifa ukaanzishwa, pakawekwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhakikisha amani inakuwepo. Lakini muda mfupi baadaye pakaanza vita baridi baina ya mashariki na magharibi. Nchi nyingine zikagawanywa kulia, nyingine kushoto. Nchi kama Ujerumani ikawa kuna Ujerumani mashariki, Ujerumani magharibi, nchi ya Ulaya. Haikutosha tu kuwa zimegawanywa katikati kwamba huku ni magharibi, huku ni mashariki, huku mfumo ni wa kibepari, huku ni wa kikomunisti. Haikutosha, paliwekwa mpaka ukuta unaojulikana kwa ukuta wa Berlin, yani ukuta unaotenganisha baina mashariki na magharibi. Ajabu, nchi moja. Kwa hiyo wananchi walishangilia mwaka 1989 kuvunjwa kwa ukuta wa Berlin, wengine wakichukua baadhi ya matofali kama sehemu ya historia wakahifadhi majumbani, kwamba leo ukuta umevunjwa, sasa Ujerumani ni moja. Kwa hivyo baada ya vita kuu ya pili watu hawakukaa hata miaka 50 tayari kuna vita baridi ambavyo ilitosha kuwa ni vita. Sisi tukagawanywa ima kulia au kushoto. Lakini ulimwengu wa tatu, nchi za Afrika na nyingi katika nchi za Asia, mwaka 1955 walikaa kikao Indonesia, vijana wanasoma vioni na hata katika sekondari, Bandung Conference, ndo zile dual adamil inhiyaz, nchi ambazo hazina kulia wala kushoto, zinazohitaji kuwepo na uwiano, kuwepo na kuishi pamoja baina ya mashariki na magharibi. Na kwa sababu hasara kubwa waliokuwa wakipata hawa ni kwamba ni kama ukewenza, ukimsogelea mashariki, magharibi hakutaki. Yaani ukijidai jidai sana huko na nchi za kimagharibi unatengwa na nchi za kimashariki, na ukiwa karibu sana na nchi za kimashariki, nchi za kimagharibi zinakutenga. Kwa hivyo kuna nchi zilizokuwa kama sisi mwanzoni tuna mrengo wa nchi za Urusi na ujamaa na usoshalisti, lakini baadaye tukagundua tunakosa misaada ya upande wa pili, tukaform kitu kinachoitwa nchi ambazo hazina upande wowote, hazitegemei upande wowote, angalau labda tutapata rahma ya kulia na kushoto. Kwa hivyo hiwar tulioitaka katika Bandung Conference mpaka leo hii hakuna hiwar, bali hapa ni mbabe mpishe apite. Sasa kweli tunaamini kuhusu takamul hadharat, na huu ni mtazamo wa Kiislamu kwamba kila mmoja anamkamilisha mwingine. Kama kuna mazuri kwa mwenzako unayachukua, yanakuendeleza na wewe zaidi.
Na wewe unajifunza kutoka kwake, alafu jamii ya kibinadamu inakuwa kupitia ubunifu wa baadhi yao kwa baadhi. Na hili ndilo linalotakiwa katika kufanya mambo kwa mikono yetu, katika kujiendeleza zaidi, na wala si baadhi kutawala wengine. Ili tumalize haya, nitapenda kuashiria nukta kama nne hivi za haraka. Madhali tumeingia, tutoe kama solution kidogo. Ni kweli kwamba uliberali na demokrasia ndio mtazamo wa mwisho atakaoweza kuufikia binadamu wenye maslahi na kutengeneza siasa yake. Tunaposema siasa, kwa sababu liberal democracy ni mfumo wa kisiasa, lakini mfumo huu wa kisiasa ni pacha ya mfumo wa kiuchumi wa kibepari, kwa sababu capitalism ni mfumo wa kiuchumi, lakini umekwenda sambamba na nini? Na liberal democracy, kwa sababu ubepari vile vile unaamini juu ya soko huria. Soko ndio aliyepewa nafasi ya kuamua bei za vitu. Huyu soko, kwa maana ya kwamba we mwenzako akiuza rahisi, we mwenyewe utashuka. Kwa hiyo soko ndio linaamua. Yaani sisi tulipokuwa wakati wa rais wa kwanza Tanzania, kwa wale waliokuwepo mtakumbuka kwamba serikali ilikuwa inaweka bei za vitu. Yaani serikali ikisema kibiriti ni shilingi fulani, wewe huwezi ukauza zaidi ya hapo, unakamatwa. Kwa hiyo bidhaa zote zilikuwa zinawekwa bei na serikali. Leo hii la, wewe uza unavyotaka, ukiona hawanunui utashusha. Ukisikia mwenzako anauza rahisi, wewe utashusha. Kwa hivyo wanasema soko ndilo linaloamua. Kwa hivyo unaona kwenye siasa kuna uhuru, kwenye uchumi kuna uhuru. Dhahiri yake ni nzuri. Sasa bwana huyu anasema hapa ndipo ukomo, ndio mwisho wa historia ya huu mvutano wa mfumo bora wa kisiasa. Swali ni kweli? Kuna nukta nne za haraka. Kwanza, bwana huyu Francis Fukuyama kuna msamiati mzuri sana ameubuni yeye, unaitwa alfitokratia, yani vetocracy. Tuna demokrasi, kuna vetocracy vile vile. Lakini yeye anatizama upande chanya tu kwanza. Kuutetea mfumo huu anasema kwamba ni mfumo mzuri kiasi kwamba hata wale wababe wa dunia, entity moja haiwezi kuamua bila wengine. Yaani sasa hivi tuna nchi tano. Allahu alalim nani kazipa haki hizo pasina nyingine. Nchi tano zimepewa kura inayoitwa ya veto katika Umoja wa Mataifa. Marekani mwenyewe, kuna Urusi, kuna China, kuna Ufaransa, kuna Uingereza. Nchi tano. Mjerumani kanyimwa kwa sababu anatiwa adabu bado, japokuwa aliyefanya ni generation iliyopita kwamba yeye ndio alosababisha vita kuu ya pili. Kwa hivyo hakupewa nafasi hiyo, bali alizuiliwa kuzalisha baadhi ya silaha kwa kipindi kirefu kwa kuonekana kwamba yeye ndio sababu ya vita kuu ya pili. Sasa yeye Fukuyama anasema kwamba hii vetocracy inasaidia nini? Kwamba Marekani akiamua mwenyewe akasimama Mchina akasema hapana, hawezi kupitisha jambo lake. Hata wakaamua wanne, mmoja akakataa, lile jambo haliwi. Kwa hivyo linazuia ubabe. Swali ni kwamba nyie wenyewe mnajua mara ngapi Marekani bila maamuzi ya Baraza la Umoja wa Mataifa yeye ameamua kufanya mambo. Si kuhusu kuvamia nchi nyingine, si kuhusu Palestina na Israel, kuhusu mambo mengi. Wanabaki kulalamika lakini hawafanyi chochote. Anakwenda bila maamuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, anavamia nchi nyingine. Na mara nyingine panatokea maamuma wake wanamuunga mkono na wanampa jeshi na silaha. Kwa hivyo kimtazamo ni jambo zuri, kiutendaji halijawa na failia kabisa. Nimesema kwa mukhtasar, tuiache nukta hiyo. Kwa hiyo tumeimaliza. Mbali na kuwa Mbali na kuwa nani kakupa wewe kura hiyo, haki hiyo, pasina wengine. Lakini nukta nyingine ambayo hii nitaeleza kirefu kidogo, lakini naomba mnisikilize kwa umakini. Jana tumedokeza kuhusu falsafa pekee ya Marekani ya pragmatism, alpragmatia. Tunasema upragmati, falsafa iliyoanzishwa na bwana mmoja akiitwa William James, Marekani. Mwana falsafa William James amezaliwa mwaka 1842, amekufa mwaka 1910, yani kiasi miaka 110 iliyopita ndo amekufa. William James alipoanzisha hii falsafa ambayo ndiyo inayotutia shaka sisi juu ya kwamba mfumo huu una maslahi na binadamu. Yani wewe akikuita wewe, mtu akikuita wewe ni mpragmati sana, yani ni mtu wa manufaa na maslahi. Hiyo ndo maana yake. Una upragmati, yani unatizama mambo kimaslahi sana. Sasa pragmatism ni kule kutazama kwamba kila jambo litakuwa nzuri tu likiwa lina mwisho mzuri, lina mwisho wenye manufaa na maslahi kwako. Kwa hiyo uzuri unapimwa kwa namna hiyo. La sivyo silo. Utauliza swali, hivi William James na wenzake kina nani hawa wanafalsafa wengi wa Kimarekani ambao hawajawahi kuibua falsafa, kina Dewey? Yani falsafa pekee Marekani ukiuliza ambayo ina chanzo cha Marekani na ambayo Marekani inaweza kujifaharisha ni pragmatism. Kwa sababu ni taifa changa, halina historia ndefu. Hawana wanafalsafa ambao wameibua falsafa. Hata pragmatism yenyewe ni zao na matokeo ya wanafalsafa wengine wa Ulaya. Yani haikuwa ni falsafa iliyoibuka haina baba wala haina mama. Ina baba na mama. Kwa sababu ukitizama mtu tumewahi kumzungumza Niccolo Machiavelli, aliandika kitabu Al-Amir, The Prince, kitabu alioandikia wafalme na watawala, namna ya kutawala. Kitabu ambacho tumesema mara nyingi ilikuwa ni msahafu wa nani? Wa Hitler anaolala nao pembeni. Hicho kitabu kina Mussolini, wengine wamepata shahada za PhD kupitia kitabu hicho, kwamba ili uwe mtawala ufanyeje, mambo ya vituko kabisa. Sasa Niccolo huyu ndiye anayeamini kuhusu alghaya tubarriru wasila, ends justify the means, kwamba tunatizama ghaya, hatutizami wasila. Wasila utaamuliwa na ghaya. Lakini vile vile John Stuart Mills katika mambo ya akhlaqi, al-akhlaqu an-naf'iyya, anayeamini kwamba akhlaqi ni kile chenye manufaa na binadamu, hata uongo inaweza ikawa ni akhlaqi, kama ambavyo mashuyui makomunisti wamefanya hilo katika mapinduzi ya Soviet mwaka 1917 mpaka 19. Sasa haikuwa ni falsafa ambayo haina baba wala mama. Na ndio ukiuliza swali hivi kina James William, of course John Stuart Mill Mwingereza, yeye anapinga kuwepo kwa Mungu, lakini William James vipi? Yeye hana shida na dini, yeye anachokizungumza ni hiki. Tizameni falsafa ilivyo. Hii dini mnayozungumzia watu wana manufaa nayo, ikiingia katika jamii watu wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanakaa vizuri, kuna manufaa, ahlan wa sahlan, dini ni nzuri. Ama watu wanapigana vita, wanafanya nini kisa dini? Dini haifai. Ndio tukasema jana wanafalsafa ni rahisi sana kukuteka wewe kimawazo. Kwa hivyo pragmati ni kuamini hivyo, na wanaamini kwa sababu kuna madhahibu ndani ya upragmati wenyewe. Kwa mfano katika madhhab mashuhuri ambayo ndiyo inabeba asili ya falsafa hii, ni rahisi tukaifahamu, ni alpragmatia an-nisbiyya, pragmatism relativism, yani kuamini kila kitu ni nisbi, yani hakuna uongo mbaya na mzuri, bali uongo unaweza kuwa mbaya, unaweza kuwa mzuri.
Hakuna ukweli mbaya na ukweli mzuri. Ukweli unaweza kuwa mzuri, unaweza kuwa mbaya. Yaani sio kwamba asili ya ukweli ni mzuri, hapana, bali uko hivyo. Kila kitu ni relative, ni nisbi. Hata ilmu yote ni nisbi. Ndio yale tunazungumza kwamba mimi nikiandika 6 na fanye hivi, wewe utaiona 9, mimi naiona 6. Nisbi. Kila mmoja katika engo yake anaona kivyake. Yaani ndivyo ilivyojengwa falsafa hii. Kwa hivyo huwezi ukasimamia mabade ukasema haya ndio haya lazima yawe hivi hivi. La, yanaweza kubadilika, hasa panapokuwa na manufaa. Swali, ikiwa huu ndio mtazamo wa kipragmati wa Marekani, tutasalimika? Mnaelewa kwa nini rais wa Marekani aseme Marekani kwanza? Maanake maslahi ya Marekani, hata kama itakuwa ni kupoteza maisha ya walimwengu wengine. Ndio maana dunia leo hii imegawanywa katika makundi ya wenye nacho na wasio nacho, kwa sababu tunatizama maslahi binafsi. Kwa ndio msingi wa hili. Kiasi hatuwezi kusema kwamba ndio solution ya binadamu kwa sababu pamebebwa mambo ya sampuli haya. Kwa hivyo alghaya tubarriru alwasila ndio kitu kinachoendesha watu katika haya. Na sisi tumeanza kuambukizwa kwa kiasi kikubwa sana. Watu wanaweza kudhani kwamba Nyerere alileta mambo ya kipuuzi sana. Swala lilikuwa utekelezaji tu. Unajua nchi zetu sasa hivi ukitoa wewe kiongozi ukitoa kauli kwamba fanyeni hivi, wale watekelezaji wanaenda kutekeleza kwa namna ambayo itadhuru mwananchi. Utaona kodi inavyokusanywa. Akiingia tu pale afisa wa kodi kwenye biashara yako, anageuka kuwa Mungu mdogo. Atakushikia kiuno, atakupeleka mbio nini. Si kwamba wewe ni rafiki ya mfanyabiashara kwa sababu yeye ndo anakufanya uendelee kuwepo. Kwa hivyo Nyerere alipoanzisha vijiji vya ujamaa, utekelezaji ulikuwa mbaya sana. Na hili nitaligusia hapa mbele, inshallah tutalielewa. Lakini katika falsafa hii ina maana kwamba kinachoendesha watu ni manufaa. Kwa hivyo watu wengine watadhurika kiasi kikubwa sana, na ndivyo tulivyokuwa sasa hivi namna tunavyodhurika. Sasa lazima uanguke ubepari kwa sababu gani? Kwa sababu ile dhana ya kushare ustaarabu haipo, bali dhana ya monopolization ndio ipo, mtu kuhodhi na wala si kushiriki pamoja. Kasomeni kwenye mitandao kwamba matajiri wakubwa kabisa duniani 10 wanamiliki rasilimali sawasawa na uwezo wa nchi ngapi. Kasomeni kuhusu mazingira namna yanavyoharibika na watu wanakataa kusaini kwa sababu ya maslahi ya wachache ambao ni mabepari wakubwa. Kwa lazima watu waendelee kuharibu kwa sababu kuna wachache wanapata. Wale wachache hawako tayari kusaini mikataba yoyote ile ya kimazingira kwa sababu itazuia wao kuendelea kupata, itapunguza wafanyakazi kwenye viwanda, itafanya uzalishaji uwe ni mdogo, kwa sababu kinachoharibu mazingira kwa kiasi kikubwa ni viwanda, hasa viwanda katika nchi ya Marekani na China, kwa sababu ya kutizama maslahi. Na China pamoja na kuwa kuna elements za kijamaa, lakini pia imeambukizwa na ubepari, umeshika hatamu kiasi kikubwa. Kuna mabepari wametengenezwa China, wana ficha zote za kibepari. Kweli China huwezi kujenga nyumba yako peke yako ukaweka geti, mbwa mkali mpaka sasa hivi huwezi kufanya hivyo. Utakaa nyumba ambazo ni za pamoja. Wameweza kuzuia zuia baadhi ya mambo, lakini bado kuna watu wakubwa ambao wanamiliki uchumi wa wengine, wanahudumiwa na wengine, na wengine wametajwa katika mitandao hivi karibuni, wamesaidia Afrika kutokana na corona. Wako wengi hawa. Sasa kwa sababu ya kuongozwa na maslahi, tunaona namna ambavyo tunaendelea kuwa maskini na wengine wanaendelea kuwa matajiri, jambo ambalo litafanya sasa hawa maskini wafikie mahali kule aliposema Karl Marx, sasa kwa namna yoyote ile wawaandame matajiri. Nukta ya nne, nadhariyatul markaz wal atraf, peripheral, central, peripheral theory. Penda tuielewe vizuri, central peripheral theory.
Ubepari unaleta kitu kibaya sana ambacho sote tunakifahamu. Tutoe mfano. Tunapokaa mahala kama Dar es Salaam, Dar es Salaam hata kama maembe yamekwisha huko vijijini utayakuta Dar es Salaam. Kweli si kweli? Yaani huko vijijini wenyewe hawana, lakini ya Dar es Salaam yapo. Mahindi huwa yanaanza kuisha wapi? Kule wanapolima, lakini Dar es Salaam yapo. Arusha hapa, huko Meru, huko Babati, huko sijui wapi huisha, lakini Arusha katikati yapo. Kwa sababu ya nadharia hii kwamba vitu vinatoka peripheral ni katika atraf, nawahi, dawahi. Kule uchumi unakuja katikati, eh? Yaani tunachora duara alafu tunaweka nukta katikati. Uchumi unatoka pembeni kote unakuja katikati. Kwa hivyo sisi kama watu wa Arusha, mikoa na wilaya zetu na vijiji vyote Arusha inalishwa na panakuwa pana neema inatoka kote kule inajiweka pale. Hii ni sifa ya kibepari. Alafu mikoa yetu vile vile Dar es Salaam, watu watakwenda kuchukua nguo, wataenda kuchukua electronics, watakwenda kuchukua vyakula, watakwenda kuchukua, lakini Dar es Salaam wanalima nini hawa mpaka wanavyo vyote? Haya, sasa tumemaliza Tanzania. Tukija kimataifa sasa, kimataifa senta iko wapi? Ndio wananyang'anyana Mchina na Marekani. Kwa hivyo wote watu wanakwenda China, wanachukua na wana supply. Ni kama kurusha jiwe katika maji, unaona namna linavyotawanya yale maji, linachora duara zile, basi ndio hivyo nukta. Alafu kwa hivyo tunakwenda kuna center, alafu kuna peripheral. Sisi ni peripheral ukilinganisha na suala zima la kimataifa. Sisi ni peripheral, sisi ni atraf. Kwa hivyo uchumi unakusanyika mahala, alafu waliokuwa pembeni, yani anayeanza kupata njaa ni watu wa mjini au vijijini jamaa? Lakini anayelisha watu wa mjini nani? Watu wa vijijini. Hii ni tabia ya uchumi wa kibepari. Watu wengi waliojaa mjini wamejazwa na nini? Na viwanda. Ndugu zangu, vikifungwa viwanda hapa tu Arusha, A to Z imefungwa, sijui nani kafungwa, sijui nani. Vikifungwa tu Kondoa hapa hapakaliki, Singida hapakaliki, Upareni hapakaliki, jamaa wote wanarudi. Kwa sababu hawezi kukaa. Ukiona wamekodisha chumba wanakaa watatu, kwa sababu wanakwenda A to Z, wanapishana, sio? Kilichowaleta mjini ni kwamba ndipo kuna viwanda. Ndio maana nikasema nitagusia nukta hii. Namna alivyotizama Nyerere uchumi ni kuhakikisha kwamba uchumi unakwenda mahala watu walipokuwepo. Vijiji vya ujamaa ni kuanzisha mahala ambapo watu wataweza kujitegemea kimaisha. Ndio maana self reliance ikawepo, siasa za ujamaa na kujitegemea, lakini utekelezaji ukawa ni mbaya. Na hivi ndivyo ambavyo sasa nadokeza tu kwamba mashekhe wanaweza kufuatilia kwa undani hili swala, ndio utakwenda kujua sasa kwa nini lifestyle inabadilika, kwa nini panakuwa na mixed culture katika miji, kwa nini miji inakuwa michafu. Kwa sababu kila mmoja anapokuja pale, kila mmoja anakuja na nani? Na ya kwake. Kila mmoja anakuja na ya kwake, alafu panakuwa na utamaduni ambao ni chotara katika miji yetu. Ukitaka utamaduni wenu utarudi kule kwenu kwenye peripheral. Lakini ukija kwenye center pale kuna kachumbari pale, kuna pilipili, kuna vitunguu, kuna nyanya, yani kila mmoja na utamaduni wake. Na hapa ndipo ambapo sasa mwanamke alitolewa nyumbani. Sasa hili linadokeza tu kwamba mapinduzi ya viwanda yaliweza kuathiri namna hiyo maisha ya kijamii, kumtoa mwanamke ndani pia. Lakini anapotoka anakwenda wapi? Kuchanganyikana na nani? Na pesa inatafutwa kwa nguvu kiasi gani? Kwa sababu mwenye nyumba na yeye lazima na yeye awanyonye. Kila unapata mshahara zaidi na yeye anaongeza kodi, mnanyonyana tu. Unapewa cha kutumia tu, ukishindwa mtoe na mkeo akafanye kazi. Sasa hili pia linafanya tuseme kwamba hatuwezi kusema ni mwisho wa historia. Nasema hilo kwa mukhtasar. La mwisho, kwamba tunachokiona duniani ni udikteta wa kidemokrasia. Yaani hiyo demokrasia ambayo unaizungumzia imekuwa ni udikteta fulani.
Kwa sababu watu wameletewa bila kuutaka. Yaani sisi hatujaletewa demokrasia kwa hiari zetu hata kidogo. Demokrasi kwetu imeletwa kwa lazima. IMF, World Bank, hatukupeni misaada ila mfate mfumo huu. Ukisema si utaki, hauna pa kukimbilia kwa sababu Soviet Union haipo tena. Zamani ukisema sitaki, una pa kukimbilia. Hayo ufanyeje? Ndio wakujiuzulu walijiuzulu, waliokataa kujiuzulu waliuzuliwa na wananchi wao. Kwa sababu wanazuia neema, mnaonyeshwa ni neema. Wenzenu wanaletewa mashati ya kisasa, nyinyi mnavaa vitenge na kaniki. Na dhahiri yake ni kwamba nkupendeza, dhahiri yake nkupendeza, lakini ile kaniki ilikuwa nzuri kwako kwa sababu itakufanya kesho uvae suti nzuri. Lakini kwa kuwa hapo ndio Watanzania wengi wakawa wanakimbilia Kenya, walete sabuni, dawa ya mswaki, sijui dawa ya meno, sijui ya nini, na dhana ya uhujumu uchumi, kwa sababu wanaona kama jamaa ananeemeka. Lakini ilikuwa kwa masafa marefu wale watu wangekuja kustawi. Kwa hivyo demokrasia kwetu, na si kila mahala panahitajia hiyo demokrasia inayozungumzwa. Hata ukiwa kiongozi mahala, sio kila kitu unakifunua. Kuna vitu vitakushinda wewe. Wewe ukitoka tu nini, jana tu umeoa mke wako, leo ushamwambia unapata mshahara kiasi gani, ushamwambia kwamba unatumia vipi, ushamwambia kila kitu. Wewe uweze kukaa vizuri kwenye hiyo nyumba yako. Sio, yaani ukiwa na demokrasia kupitiliza, wewe huwezi kutawala wala kuongoza. Huu ni ukweli. Pewa taasisi uendeshe, alafu fungua mambo yote, mwambie mtu haya hapa, uone kama utaendesha. Binadamu hata ukamtia kwenye chupa atatoa kidole. Sasa kuna mambo mengine Mwafrika si culture yake. Kuna watu leo hii ukimtizama dhahiri ni dikteta, lakini amefanya mambo ambayo watu wa demokrasi hawajafanya. Kwa nini China imeweza mara moja kudhibiti wananchi wake kuhusu maradhi yale ya corona? Kwa sababu ni amri moja. Sasa ulimwengu ukasema kwamba no, walikuwa haya maradhi namna walivyowatreat wananchi wao ilikuwa ni kinyume na haki za binadamu. Lakini kuna binadamu ukimbembeleza haendi. Haendi. Sasa kama wewe unabisha, kajaribu na mke wako. Kama hujaoa, ukishaoa tu jaribu. Kwa hivyo lazima uende namna hiyo. Kuna vitu ambavyo kweli solution ya demokrasi haiwezi kutatua. Sasa baada ya hapo nilitarajia kwamba muda umetubakia ili nianze sasa niendelee pale tulipokomea, lakini kwa kuwa muda sio rafiki sana, insha Allah leo tutakomea hapa kwa matarajio kwamba sasa tutaendelea kuanzia pale wama amilathu aidihim afala yashkurun. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.